Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu Muislam, tukiendelea na kitabu Sharh Hadith Arba'in An-Nawawi, sharh ya Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen rahimahullah, tukiwa tuko katika hadithi ya nne. An Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu qal, kutoka kwa Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu Mwenyezi Mungu zimshikie amesema, hadathana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wa huwa as-sadiqul masduq, ametusimulia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, naye ndiye mkweli na anayethibitishwa ukweli wake, akisema inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummi, hakika mmoja wenu hukusanywa uumbaji wake tumboni mwa mama yake, 40 yauma nutfatan, kwa muda wa siku 40 akiwa ni nutfa, tone la manii. Thumma yakunu alaqatan mithla dhalika, kisha huwa ni pande la damu mfano kama hivyo, yani siku 40. Thumma yakunu mudghatan mithla dhalika, kisha huwa pande la nyama kwa muda mfano kama huo. Wa qawluhu, kisha akaendelea, thumma yursalu ilayhi almalak, kisha hutumwa kwake malaika, fayunfakhu fihi ruh, kisha malaika kama yule akawa mwenye kupuliza roho. Na leo tumefikia baada ya kuwa malaika ashampuliza roho. Wa qawluhu wa yu'maru, kisha anaamrishwa, ay almalak, anaamrishwa malaika bi arba'i kalimatin, yani anaamrisha malaika mambo manne. Wal amiru huwa Allahu azza wa jalla, na mwenye kuamrisha ni Allah subhanahu wa ta'ala. Bikitabati rizqihi wa ajalihi wa amalihi wa shaqiyun au sa'idun, ili kuandika riziki yake, kuandika muda wake wa kuishi, kuandika amali zake, na hata vile vile kuandika kama atakuwa ni mwovu au atakuwa ni mwema. Wa qawluhu wa rizqihi, na kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema huandikwa riziki yake. Arrizqu huna, riziki ambapo kwamba inakusudiwa hapa, ma yantafi'u bihi al-insan, ni kila kitu ambacho kwamba mwanadamu hunufaika nacho. Wa huwa nawani, ziko katika sampuli mbili. Kitu chochote ambacho kwamba mwanadamu ananufaika nayo, basi iko katika sampuli na mbili ya riziki. Sampuli ya kwanza, rizqun yaqumu bihi albadan, kuna riziki ambapo kwamba ni ya mwili. Wathani wa rizqun yaqumu bihi din, na kuna riziki ambapo kwamba ni ya dini. Kuna riziki ambapo kwamba ya mwili na kuna riziki ambapo kwamba ni ya dini. Warizqu alladhi yaqumu bihi albadan, na riziki ambapo kwamba inayoendesha mwili au inayosimamia mwili, huwa al-aklu washurb, ni kama kula, kunywa, kwa sababu mwanadamu ikiwa mwili wake umekosa kula na kunywa atafanya nini? Atakufa. Kwa hivyo walibas, na mavazi. Mwili katika riziki ambapo kwamba inahitajika mwili ni mavazi. Ikiwa mwanadamu atakosa mavazi, atakuwa ni mfano sasa na mfano nini? Mnyama. Walmaskan, na vile vile sehemu, makazi ya kuishi. Mwili unahitaji mapumziko, upate mahali pa kupumzika. Walmarkub, na vile vile mwili unahitaji upate kipando cha usafiri, hata kama ni baiskeli ni kipando pia. Wama ashbaha dhalika, na vitu vingine ambavyo kwamba vinavyofanana kama hivyo. Warizqu alladhi yaqumu bihi ad-din, alafu kuna riziki ambayo kwamba inayoendelezwa na dini au inayosimama kwa dini. Ni riziki gani hiyo? Huwa al-ilmu wal-iman, ni elimu ambayo kwamba yenye manufaa na hata vile vile imani. Bimaana ikiwa mwanadamu atakosa elimu, basi atakuwa anafanya mambo ambayo kwamba kwa kutojua.
Jambo lolote, ikiwa ni kuswali, ikiwa ni kufunga, ikiwa ni ibada nyinginezo, basi atakuwa anafanya bila elimu na atakuwa ibada zake kama zile ni ngumu kukubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wal iman, na vile vile mwanadamu akikosa iman atapata tabu hapa duniani na hata vile vile kesho akhira. Kwa hiyo ndio Sheikh anasema wakilahuma, na zote mbili hizi, riski ya mwili na riski ya dini, muradun bihadha alhadith, zote hizi zinakusudiwa katika hadithi hii. Kisha Mtume swalla salam akasema wa qawluhu wa ajali, na ajali yake, ai muddatu baqai. Leo tutakomea, tutasoma tu hizi mbili, rizqihi wa ajalihi. Wa ajalihi ay muddatu baqaihi fi hadhihi dunya, yani muda ambao huyu mwanadamu atabaki kuishi katika dunia kama hii. Wannasu yakhtalifuna fil ajali ikhtilafan mutabayinan. Sheikh anasema na watu hutofautiana sana katika muda wa maisha yao. Faminan nasi man yamutu hina alwiladati, wapo watu ambao kwamba wanaokufa mara tu wanapozaliwa, sio watoto wadogo. Kuna wale ambao kwamba wanaokufa akizaliwa tu, pengine mtoto ashakufa ndani ya tumbo, au wengine mtoto akizaliwa tu mtoto anakufa. Wa minhum man yu'ammaru ila mi'ati sanatin min hadhihi al-umma, na vile vile kuna wapo watu ambao kwamba wanaishi muda mrefu, yani mpaka kufikia miaka 100 katika umma huu. Mtu anaishi mpaka miaka 100, lakini wachache sana wakati huu. Wengi wanakufa katika umri wa miaka 60, 70. Basi yule ambaye kwamba amepitisha miaka 80, illa man rahimahullah, bado Mwenyezi Mungu anataka atubie. Haya, alafu Sheikh akaendelea akasema, amma man qablana min al-umam, ama mataifa ambao kwamba umma ambao kwamba waliotangulia, fayuammaruna ila akthara min hadha, basi walipewa maisha marefu zaidi ya hayo, yani ambapo kwamba sisi tunaishi miaka 100, miaka 60, miaka 80, umma waliotanguliwa walipatiwa miaka mingi kuishi. Falabitha Nuh alayhi salam fi qaumihi alfa sana, kwa mfano Nabii Nuh alayhi salam aliishi miongoni mwa watu wake kwa miaka mingapi? 1000 kupungua 50, illa 50 aman, isipokuwa miaka 50, aliishi miaka 1000 kupungua 50. Na ulama wakasema hiyo miaka 950 ni miaka ya da'wa tu aliyofanya da'wa. Sasa kuna ile miaka ambayo kwamba yeye alioishi. Wa ikhtiyaru tuli al-ajali au qisar al-ajali, na kuchaguliwa kwa umri mrefu au umri mfupi, laisa ila al-bashar, hili si jambo ambalo kwamba liko mikononi mwa mwanadamu. Hakuna mtu aweza kujichagulia ati ataishi miaka mirefu ama huyu ataishi miaka kidogo. Haya si chaguo la mwanadamu, hili ni chaguo lake Allah subhanahu wa ta'ala. Walaysa li sihhati albadani wa qiwami din, wala hategemei afya njema au mtu hategemei nguvu zile za mwili. Idh qad yahsulu almautu bihadithi wal insanu aqwa ma yakunu a'azzu ma yakunu, huenda mtu akawa ni mwenye kufa kwa ajali au mtu akawa ni mwenye kufa kwa tukio fulani lolote lile, akiwa bado ako na nguvu zake, akiwa bado ako na afya njema. Utakuta mtu amekufa yuko, pengine ulikuwa na mtu umekaa naye hapa sasa hivi, yuko na afya yake, umeswali naye, alafu mara ukasikia fulani amefariki, na haya yako yanatokea. Lakinna al-ajalu taqdiruha ila Allah azza wa jalla, lakini muda wa kufa kila mtu umeamuliwa na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayeamua. Wa hadha al-ajalu la yataqaddamu lahdhatan wa la yataakhar, na ajali hii haitangulii hata kwa muda mfupi wala haichelewi hata kidogo. Ikiwa wakati umefika umefika, haitaongezeka hata sekunde wala haitapungua hata sekunde. Wakati umefika umefika. Fa idha tamma al-ajalu intahat al-haya, basi muda maisha unapokamilika, maisha ya mtu vile vile hufanya nini? Humalizika. Hapo ndio ikafikia mwisho wake. Alafu Sheikh anasema wa adhkuru lakum qissatan waqa'at fi Unaizata, Na ninawakumbusha na nitawatajia kisa ambacho kwamba kilichotokea katika mji wa Unaiza. Sikizeni kisa ikasema, marra dabab, kulikuwa na pikipiki ai darajatun naria bitaqatu'in, kulikuwa na pikipiki ambayo kwamba iliyofika kwenye ile zebra crossing au katika traffic light, imefika katika traffic light. Kuna mtu anaendesha pikipiki amempakia abiria nyuma, amempakia mtu nyuma, akayoenda akafika katika sehemu ya traffic light. Wa idha bisayaratin turidu an taqta'a, pia wakati huo huo kulikuwa na gari lingine nalo vile vile linataka kuvuka, liko upande wa kule mbele yake, pia nalo linataka kufanya nini? Kuvuka. Fawaqafa sahibu dabbab yantadhiru ubura sayara, yule driver wa pikipiki wa Honda akawa anasubiri yule mwenye gari afanye nini? Apite. Yeye amestop na yule kule naye pia amestop. Huyu mwenye Honda akawa yusubiri yule mwenye gari apite. Wasayaratu waqafat tantadhiru ubura dababa, na yule mwenye gari naye akawa amestop, anamsubiri huyu mwenye Honda afanye nini? Apite. Wote kila mtu anamsubiri mwenzake. Lakini thumma intalaqa jami'an, baadaye wote wawili wakaanza kuondoka kwa wakati mmoja. Huyu anamsubiri mwenzake apite, huyu anamsubiri mwenzake. Lakini wakati huo huo kila mtu mara akabadilisha nia, yule akaondoka na huyu akaondoka kwa wakati mmoja. Fasudima dabbab, mida pikipiki ile Honda ikagongwa. Wa mata rakibu radifu alladhi waraa as-saiq, na yule abiria ambaye kwamba aliyekuwa nyuma amekaa nyuma yule dereva wa pikipiki wa Honda akawa ni mwenye kufanya nini? Akawa ni mwenye kufariki. Sheikh anasema fata'ammal an, basi tafakari tukio kama hili, hebu zingatia tukio kama hili. Waqafa hadhihi daqiqa min ajli istikmali al-ajal, kule kusimama kwa muda mfupi kulikuwa ni kwa ajili ya kukamilika kwa ile ajali yake, ile kusimama kwao. Subhanallah. Qala Allahu ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala amesema, walan yuakhira Allahu nafsan, na Allah subhanahu wa ta'ala hataakhirisha nafsi yoyote, idha jaa ajaluha, wakati muda wake, wakati ajali yake unapofika. Waqala sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, na Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, innahu lan tamuta nafsi, hakika hakuna nafsi itakayokufa, hatta tastakmila rizqaha, mpaka kila nafsi ikamilishe riziki yake, riziki ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameandika. Kwa kumalizia, Sheikh anamalizia na masala fupi, anasema wa huna mas'alatun, hapa kuna masala, kuna swala. Halil ajalu warathiyu, je, umri wa kuishi ni kurithi? Yani kama tuseme katika kabila fulani kuna yani wanaishi muda mrefu, je, au kuna kabila fulani wanaishi muda mfupi, je, kule kuishi kwa muda mrefu au kule kuishi kwa muda mfupi, je, ni kama vile watu wanarithi katika kila kabila? Kama vile mtakupata mfano, tuseme katika kabila fulani pengine wengi wako na ugonjwa wa sukari, wanarithi ugonjwa wa sukari, au wengine wanarithi ugonjwa wa presha, mfano mathalan. Je, hata huku kuishi muda mrefu au kuishi muda mfupi, je, watu wanarithi katika kila kabila? Sheikh auliza hili swali, asema aljawab, alajalu laysa warathiyan, hapana, umri wa kuishi si wa kurithi. Fakam min shab mata min qabilatin, kwani wapo vijana wengi ambao kwamba waliokufa katika familia au kabila, a'maruhum tawilatun, ambao kabila kama hilo ambao walikuwa huishi muda mrefu, lakini barobaro akawa mwenye kufariki. Wa kan min shabin umira fi qabilatin, na wapo vijana wangapi ambao kwamba waliishi miaka mingi wakiwa katika familia au makabila yao, lakini a'maruha qasiratun, ambalo watu wake huishi kwa muda mfupi. Yani Sheikh anafahamisha kwamba Umri sio chanzo, yaani mauti ikiwa amefika, ikiwa ni mkubwa, ikiwa ni mdogo, hakuna ati watu watakuwa wenye kurithi katika umri, katika maisha, la. Basi mpaka hapa namwomba Allah subhanahu wa ta'ala atufahamishe zaidi na atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.